Tumejumuika hapa na viongozi wenzangu ambao katika kipindi hiki tumewakaribisha hapa. Tuna maandalizi makubwa, madhumuni makubwa, maandalizi makubwa kwa ajili ya kuombea nchi yetu kitaifa na kumwombea rais wetu mpendwa wa awamu ya sita, mama yetu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Na lengo kubwa kabisa tumeona kwamba kuna umuhimu kwa sababu kwanza sisi kama viongozi wa dini tumeamriwa katika maandiko yote kwamba tuombee viongozi, wafalme, na tukiombea wafalme tunatambua kabisa kwamba kunahitajika amani ya nchi, utulivu, upendano, ambao vitu ndivyo muhimu sana katika nchi, na hakuna nchi yote inaweza kuwa na utulivu bila kuwa na amani na upendano.
Mama yetu aliochukua uongozi katika hali ambayo haikutarajiwa, haikutegemewa, kifo cha mpendwa rais wetu Mheshimiwa Dr. Joseph Pombe Magufuli cha ghafla kama Mungu alivyokuwa amepanga, na hatimaye mama akachukua uongozi. Lakini toka amechukua uongozi mama, kwanza kabisa ameyaendeleza yale ambayo Mheshimiwa Magufuli aliyaacha, ameendeleza kwa kiwango cha upeo wa juu kabisa. Na si hilo tu, pili, ameanzisha mengine mapya ambayo ameyafanya kwa ufanisi mkubwa. Sasa kama mambo hayo yanafanyika hivyo, mambo hayo yanafanyika kwa mtu ambaye kwanza hakutarajia kwamba atakuwa kiongozi, jambo limetokea ghafla kwa nchi ambayo haikutarajia yale ambayo mabadiliko ambayo yalitokea ya uongozi wa juu, lakini yamefanyika kwa kiwango ambacho mama anakifanya. Hakuna shaka yote, ni lazima tujielekeze kwa Mungu kuweza kumshukuru sana kwa hayo aliyoyafanya na anayoyafanya.
Jambo zuri, tukio la kongamano la kesho tulipokee kwa moyo wa dhati na tulitoe kwa imani kabisa, kwa sababu tunahitaji kweli kuomba kwa Mwenyezi Mungu nchi yetu iendelee kufanya vizuri. Tunahitaji sana. Nguvu zetu wenyewe hatuwezi, wapo wengine kama sisi, lakini wanatamani tulivyo, basi tuendelee kuomba, na ndio maana tumekusanyika kwa lengo hilo. Pia tunaombea viongozi, kwa sababu mara nyingi mambo huharibika viongozi wanaposhindwa kufanya kazi yao vizuri, na kila mara viongozi wanaposhindwa kufanya kazi yao vizuri, watu wasio na hatia ndio wanaoumia zaidi, wadogo wadogo wasio na utetezi ndio wanaoumia zaidi. Sasa katika hali hiyo tunahitaji sana nguvu za kimungu ili sisi viongozi tutumie kwa hofu ya Mungu mamlaka na madaraka tunayopewa, ili machozi ya wanyonge yasitugeukie kuwa laana. Ndio maana tunahitaji kuomba sana Mwenyezi Mungu atuepushe tusiingie katika laana hiyo, katika hali hiyo ya kupata matatizo kwa sababu tu viongozi wameshindwa. Lazima tuombe. Katika maandiko Bwana Yesu alisema matatizo mengine hayatoki hivi bila kuomba, lazima kuomba sana na kufunga. Ndio maana sisi viongozi wa dini tunajua tuna wajibu wa kuongoza watu kuomba, ndio maana tunaona tunafanya jambo hilo muhimu.
Viongozi wetu wa juu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, wameshikamana pamoja wao kwanza. Wao wameshikamana vizuri katika kuitafutia Tanzania maendeleo, na imani yao kwamba kama hakuna amani hakuna maendeleo. Kwa hivyo bila shaka jambo la kwanza ambalo amelitilia umuhimu wa kwanza ni amani. Amani yetu ikiendelea vizuri, ikidumu, wana imani kwamba maendeleo kuyafikia ni mara moja. Mifano imeshatajwa hapa, hatua ambazo tumekwenda kwa kipindi kifupi tu cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa yale aliyoyaacha marehemu Dr. Magufuli, anaendeleza, ameanzisha mapya, na hayo mapya ni mengi sana ambayo tayari yameshapiga hatua. Sasa hili ni dalili tosha ya kwamba amani, amani, umoja, umoja, upendo na mshikamano. Hili niseme sisi wa Tanzania hatuna budi kulishika kwa mikono miwili, Kushikamana na viongozi wetu ili kuliendeleza, baadaye tutapata maendeleo ya ghafla.
Tukiona taifa letu kama viongozi na sisi viongozi wa dini kuna mwanya kidogo, basi itakuwa ni jambo ambalo kidogo shetani anaweza kaitumia ili kuiharibu baraka ya taifa letu. Kesho ni siku ya kuomba, na tunapoomba tunaamini kwamba Mungu atatujibu katika maombi yetu, na Mungu atakuwa mwaminifu kumpa rais wetu mafunuo na kumwinulia pia watu wema, ili kwamba wale makandokando wanaojifanya wanaweza kuwa karibu na rais, wanasema tunakusaidia, lakini ndio watu wa kwanza wanaotaka kumwangusha. Mungu atawafunua na kuwaweka wazi, na taifa letu litasonga mbele kwa kusudi la Mungu. Mungu awabariki sana.